Sehemu ya tatu ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni tunaianza kama ifuatavyo. Na kukumbusha, tupo ndani ya Simulizi Club ambao tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano, lakini riwaya hii imeandikwa na mtunzi Kaiche Matola anayepatikana kupitia nambari za simu 0652202560. Na sasa moja kwa moja tuianze sehemu ya tatu ya riwaya hii. Ngoja nimpigie, hakuna kulemba, akawaza Kanula, kisha akagusa namba husika, simu ikaanza kuita. Simu ile haikuita sana, ikapokelewa na mpigiwa upande wa pili.
Halo,
Sauti ya mpokeaji ikasikika. Halo, mambo vipi? Akaongea Kanula kwa utulivu.
safi. Unaongea na Mr. Kisamvu. Naongea na nani mwenzangu?
Akajitambulisha mpigiwa na kisha akahoji. Mimi naitwa Kanula Ramadhani Kadudu.
Ah, Mr. Kanula, mambo vipi kaka?
Upande wa pili ukaongea kwa furaha na bashasha tele. Ikawa kwa upande wa Kanula akajenga taswira ya picha jinsi alivyo mtu huyo. Mambo fresh brother, vipi wewe uko?
Huku bwana, tunamshukuru Mungu, mambo ni poa sana. Mambo yanaenda kwenye njia yake. Za siku mfamasia.
Safi sana. Mimi bwana mkubwa, za siku zimekuwa si siku nzuri. Niko kwenye wakati usioridhisha ndugu yangu. Kanu aliona haina haja kupoteza muda mwingi kwenye kuulizana mambo ya usalama ambayo inakuwa ya kawaida. Marafiki walioshibana wanapoongea kwenye simu huwa wanatumia hata nusu dakika kuulizana. Yeye alienda kujifafanua katika hali aliyonayo.
Okay, bwana Supu ameniambia. Hata hivyo, nimewahi kusoma kwenye mtandao wa Millard Ayo juu ya kesi yako na TAKUKURU kipindi kile ulipokutwa na matatizo. Nakumbuka nilikuwa nje ya nchi. Kaka, binadamu majaribu tumeumbiwa. Amin, nakwambia wakati wako bado upo, hivyo usikate tamaa. Amka, futa vumbi, songa mbele.
Ni kweli mtu wangu, bado sijawahi hata kukata tamaa. Mimi bado kijana, naamini bado ninayo safari na ninayo nafasi pia. Niliwekewa mtego, sikuingia, lakini nikalazimishwa kuwa nimeingia.
Nasikia umekata rufaa lakini.
Ndiyo mkuu, nilikata rufaa mwaka mmoja uliopita baada ya kuona hawataki kuachia vyeti vyangu na waligoma kuachia preview ya kesi.
Da, pole sana, watu wabaya sana. Kwenye riski humu kuna mambo yanatisha. Ukiwa sio makini unaweza ukakwamishwa bila kuamini. Sasa imefikia wapi kesi yako?
Patrick Kisamvu aliendelea kuhoji bila kujua maswali ambayo sio ya nia mbaya, lakini yalikuwa yanamchosha Kanula kwa sababu salio lake kwenye simu lilikuwa sio la kutamba na hakupenda likate. Ni kama aibu jingine kwake kuomba msaada kwa mtu halafu kutegemea yeye ndio apigiwe. Ingekuwa ni Supu lisingemhangaisha, lakini huyu hakuwa amemzoea na hakuwa rafiki yake. Ni jamaa wanayefahamiana tena toka katika pilika za vyuo ziishe. Hakuna aliyewahi kukutana na mwenzie wala mmoja kuwa na namba ya mwenzake. Mkuu, niseme kesi inapigwa danadana tu licha ya kuweka huyo mwanasheria, lakini inasuasua mno.
Kaka, wanasheria ni wasomi wenzetu, lakini nao wana shida kama sisi. Anaweza akawa rafiki yako, lakini bado akawa hashughuliki ipasavyo, ili aendelee kula posho zako na nauli na nyinginezo za huduma ya kesi. Kwanza ni nani huyo ambaye umempa hiyo kazi?
Ni wakili Msomi Mgongo ndio nimempa hiyo kazi kaka.
Sio jina geni kwangu, lakini sijawahi sikia kesi alizoshinda. Basi kaka, tuliache hili kiporo, tutalishughulikia kwa ufanisi kwenye wakati utakapofika. Mimi na wanasheria wangu wa kampuni ya Light Sheria, wale jamaa wa moto sana kama ujuavyo, wanatikisa sana wanasheria wa serikali katika kesi zao wanazokisimamia chama cha kisiasa cha Chadema. Hivyo we tulia, tumalize alilonieleza Supu.
Nitashukuru sana mwamba wangu. Okay, nipange.
Sasa ni hivi, mimi leo niko hapa Dar es Salaam. Nimeambiwa wewe ulirudi Morogoro ili uwe karibu na bi mkubwa wako. Vipi, unaweza ukachomoka leo fasta ukaja huku tukafanya maongezi ya kina?
Sawa, inawezekana kaka. Niko kwenye shida, nawezaje kusema haiwezekani?
Basi haina shida, na kutumia nauli utakuja.
Ukifika moja kwa moja utaenda Mbezi Beach Hotel. Ukifika utakuta nimeacha maelekezo, watakupa chumba. Mimi nikimaliza mishemishe zangu nitakuja, tutakaa bustanini na kupanga mambo yaweje. Kisha kama tutakubaliana, kesho utageuza moro kuweka sawa mazingira, then utarudi ili kazi ianze mara moja.
Patrick Kisamvu alihitimisha kwa maelezo ambayo kiukweli yalikuwa ni maelekezo ya matumaini kwa Kanula, na kidogo moyo wake alihisi kuna mzigo ameupunguza. Asante sana kaka mkubwa, nitafurahi sana kukutana na wewe baada ya miaka mingi. Enzi nakuja pale mlimani UDSM. Basi bosi, nikuache uendelee na kazi. Mimi acha nijiandae na safari ya kuja huko.
Haya sawa, wewe jiandae. Vipi, pesa naingiza kwenye namba hii au?
Ya hii mkuu, hakuna tatizo.
Sawa kiongozi mfamasia, uwe na wakati mwema na naomba uwape salamu zangu ndugu na jamaa hapo nyumbani.
Zimefika kaka. Maongezi yao yaliishia hapo, simu ikakatwa na upande uliopigwa. Kanula akatoa pumzi ndefu na kuachia tabasamu la matumaini. Sijui itakuwa kazi gani. Ha, acha nikapambane tu. Jamaa na makampuni kama matatu, akiniweka kampuni yoyote, kazi yote kwangu nitaifanya tu. Akawaza Kanula, kisha akainuka kitandani mwake, akaweka simu yake chaji na moja kwa moja akaelekea maliwatoni, ambako ni maliwato iliyokusanya bafu na choo humo humo na imo chumbani mwake. Kama nilivyoeleza awali, nyumba hii ilikuwa ni moja ya nyumba za kisasa katika mtaa ule. Dakika 17 zilitosha kwa Bwana Kanula kufanya yote yanayotakiwa kufanywa akiwa maliwatoni. Akatoka, macho yake akayapiga ilipokuwa simu. Simu yake ikaonesha kuna meseji imeingia. Akaifuata na kuchomoa chajini. Alipoangalia ilionyesha kuna meseji mbili. Akafungua upande huo wa meseji. Meseji mbili zilikuwa zimeingia na zote toka kwa Tigo Pesa. Moyo wa Kanula ukapata amani yenye furaha. Ni kweli ilikuwa ni miamala ya pesa zilizoingia. Ya kwanza ikitoka kwa Salum aka Supu. Mwamala ulionyesha hamisho la pesa limekamilika. Amepokea kiasi cha shilingi 52,000 za Kitanzania. Mwamala wa pili ulitoka kwa bwana mkubwa Patrick Kisamvu aka PK, huyu akiwa amemtumia kiasi cha shilingi 100,000. Mungu ni mkubwa, wana wamenibusti vya kutosha kwa kweli, wabarikiwe sana. Acha nivae kisha nikaongee na mama juu ya safari ya kwenda Dar es Salaam, aliwaza Kanula, kisha akainuka. Kutoka katika wakati ule ambapo matukio hayo yote yalikuwa yanatokea, turudi miezi mitatu nyuma. Tunapata stori katika eneo moja linaitwa Kilasiro huko nchini Malawi. Kilasiro ni kijiji kilichopo kaskazini mwa nchi ya Malawi, kijiji ambacho miezi mitatu iliyopita kilifikwa na wageni wawili kutokea nchi ya Tanzania. Wageni hawa wawili vijana walikuwa ni Salum Supu na Patrick Kisamvu, wakitumia gari binafsi ya Supu aina ya Toyota Sienta, zao la Mjapani toleo jipya. Marafiki hawa walifika hapo katika safari moja, ikiwa ni mara ya pili, lakini mara zaidi ya tatu huko nyuma. Salum Supu amewahi kufika hapo peke yake kwa ajili ya mambo yake binafsi ya kujiweka sawa mwili wake na mambo ya utafutaji. Lakini mara moja nyuma ya mara hii walifika yeye na Patrick, ikiwa baada ya wao kuongea, Supu amtafutie Patrick mganga mzuri anayejua kazi, na hapo ndipo akampa jibu sio kutafuta yeye anaye mtaalamu wake, na anapatikana hapo katika kijiji cha Kilasiro, kijiji kilicho kilomita kadhaa kutoka boda ya Tanzania na Malawi, upande wa Tanzania ikiwa ni mkoa wa Songwe na Malawi ikiwa ni mji mdogo wa Njisi. Gari lilisimama kwenye uwanja wa nyumba moja ya udongo iliyo pembezoni mwa kilima. Wawili hawa wakashuka kwa pamoja kutoka katika gari na mara vijana wawili wenyeji wakasogea walipo. Karibuni, mmoja wa vijana wale akaongea kwa Kiswahili kizuri kabisa. Asante sana, mambo vipi hapa? Akajibu ukaribisho ule bwana Supu na kusalimu huku akifungua buti la gari yake. Hapa tuko safi kabisa. Oh, safi sana. Chukueni mizigo hiyo kwa ajili ya mzee wetu.
Akaongea na kuwaonesha cha kutoa kwenye buti. Ilikuwa ni kiroba cha sukari cha kilo 25, ndoo ndogo za mafuta ya kula, mchele kiroba kimoja na ngano kiroba kimoja. Supu alikuwa anajua vitu gani anapenda mzee wao aliyewafanya wao wafunge safari ya kutoka mbali nchini Tanzania hadi hapo nchini Malawi. Mizigo ilishushwa na kuanza kusombwa kwa zamu kwenda ndani ya nyumba ile ya udongo, lakini ilikuwa na bati nzuri linalopendwa kuitwa na Watanzania kuwa bati la msauzi, rangi ya bluu. Hawakusubiri wale wamalize, wakaelekea ndani ambako kwenye ukumbi walikuta kuna wanawake wawili warembo waliovaa mavazi ya gharama, wamekaa kwenye benchi kama wako kwenye foleni ya hospitali ya kwenda kwa daktari. Karibuni jamani, mmoja wa wale wadada wakawakaribisha Supu na Patrick, huku mmoja akiinuka kwenye benchi kwenda kukaa kwenye mkeka na aliyetoa ukaribisho akajivuta mbele zaidi kuacha nafasi. Asanteni sana warembo, habari za kutuwahi kufika. Supu kama kawaida ni mchangamfu sana, asiyeremba kumzoea mtu kwa haraka, alijibu, kisha akamwelekeza rafiki yake Patrick aliyekuwa kimya muda wote akae, na ikawa vile watu wote wakawa na nyuso za tabasamu. Habari za huko mtokako jamani? Akauliza swali Supu, akilitupia swali hilo kwa yule binti aliye karibu naye ambaye mashallah alikuwa ni mzuri haswa, ambaye angeweza kumtoa udenda mwanaume yoyote aliyekamilika. Uko safi vipi nyie? Pia nasi safi. Nyinyi mmetokea Tanzania? Ndiyo, sisi tumetokea Tanzania. Nafikiri na nyie ni kaka zetu kutoka huko huko kama sikosei, eh? Dada huyo mrembo mchangamfu alijibu na kuuliza. Ya, ndiyo mrembo mweupe. Mbeya au? Mimi Mbeya, ila mwenzangu bosi kubwa hapo anatokea Dar es Salaam ilipo nchi. Binti yule akacheka kidogo. Kumbe ilipo nchi ni Dar. Kumbe ilipo nchi ni Dar. Sisi pia tunatoka huko huko ilipo nchi anapotoka kaka bosi mkubwa. Kaka, vipi mambo? Mrembo haswa akaongea akiwaangalia kwa zamu wanaume hao, kisha akatupa swali kwa Patrick ambaye kiukweli alikuwa kimya kabisa kwenye tafakari zake, akiwa na jambo linamsumbua sana kichwani mwake. Niko poa dada, poa kabisa. Sema siko sawa kidogo na mambo yananichanganya, ndio maana unaona siongei chochote, ila niko hapa na ninawasikia, msijali. Haya kaka, usijali. Binti yule kabla hajamaliza kuongea hakuendelea kuzungumza. Mrembo yule mwenye umbo lililoumbika vizuri zaidi, mrefu na mweupe na mwenye kujua kujiremba na kujilipua manukato, maana alikuwa ananukia perfume ya bei yenye kuonesha vile alivyo, hana shida ndogo ndogo. Mlango ulio mbele yao umbali wa hatua 6 ulifunguka na akatoka mwanaume mmoja mtu mzima aliyevaa suti ya rangi ya kijivu. Alitoka akawasalimu kwa ishara ya mkono tu bila kuongea, kisha akawapita kwa kasi kana kwamba alikuwa amefukuzwa kutoka kwenye chumba alichotoka. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 3 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu kilichoendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya PascoTuliano.